Naam, mtazamaji wa Pafenga Media, kama kawaida kwenye siku za sikukuu ama siku za wikendi hupenda kutembelea beach na kuangalia vitu gani ambavyo vinaendelea ndani ya bichi. Ndani ya bichi watu wanatoka majumbani kwao wanakuja kufurahi. Wengine bichi na mambo mengi, kila mtu anakuja, wengine wanakuja kuangalia, wengine wanakuja kuoga, lakini kuna watu wengine wanakuwa na mambo yao. Kimfano labda hawa mabeach boy ambao wanakuwa na haya mapira, baadhi yao wengi huwa kama vile unaona anamchukua binti, anampeleka kwenye maji marefu kule, na vinavyoendelea kule ni si vitu vizuri kwa kuelezea, lakini si tabia ambayo inampendeza mtu na si vizuri. Kwa hiyo vitu kama hivi vinakuwa havipendezi kabisa. Mabinti wengi huwa wanalalamika wanafanyiwa vitendo vichafu na mabeach boy. Ni vitendo vinavyoendelea kama hivyo, kama unavyomuona yule binti yupo na boya, lakini pale yupo na wanaume wawili ambao wanamnyemelea. Kama kule unaona jamaa ana boya, anamfuata mwanamke anataka kumpa boya ili mradi tu awe naye karibu, alafu pengine kwenye kumtongoza au kumaliza shida zake. Unaona, hayo ndo na mambo makubwa ambayo yanatokea bichi. Ni mambo ya kujihadhari, kwa sababu si vitu vizuri, si vitu vizuri sana, kwa sababu havipendezi, lakini watu ndo wanapenda, watu ndo wanastarehe, wengine ndo mambo yao. Utakuta mtu kama anamchukua kule kabisa, anaenda naye mbali kule kabisa, mbali kule, mwanamke hawezi kujitetea. Basi kinachoendelea kule mwenyewe utashuhudia hapo. Tumetega kamera yetu muda mrefu sana, tunaangalia haya mambo yanayoendelea. Kamera itachukua hapa mambo mengi yanayotokea, wewe mwenyewe utashuhudia. Ndio, endelea kutazama. Wanaogelea na boya lao taratibu taratibu, wanaogelea. Wengine huku naona wamekusanyana na watu wengi, na maana watu wanakuwa wanashindwa kufuatiliana kwa sababu kila mtu amechizika na maji ya bahari. Maji ya bahari yana kawaida ya kuchizisha. Kwa hiyo watu wanaoga, wanaogelea, wengine wanasema wanatoa nuksi. Kama hivyo unavyoona, watu wanajiachia, watu wanaishi kizungu. Mtu haoni shida kuvaa kanga moja tu na nguo ya ndani, kanga inaonesha, lakini kawaida ndo amekuja kufurahi katika kipindi hiki cha sikukuu, katika vipindi hivi vya weekend. Endelea kuwa pamoja nasi, uangalie, uendelee kushuhudia nini kinachoendelea. Si watoto tu na wala si vijana tu, hata watu wazima nao tunawaona wapo hapa na wanaogelea, hawana habari. Beach ni sehemu ambayo ya kuja Kupotezea mawazo, ni sehemu ya kuja kufurahi. Kwa hiyo mambo mbalimbali yanaendelea. Na bichi hakuna mtu anayemfuatilia mwenzie, kila mtu anakuja na lake. Kwa hiyo maisha ya bichi ndivyo yalivyo. Watu huja kufurahi na familia zao, watu huja kufurahi na wapenzi wao. Tunawaona watu mbalimbali, tunawaona watu wazima kule wanaogelea, na wengine wamekaa pembeni, na wengine kule wanaogelea pamoja na familia zao. Kuna vijana ambao si wazuri, ambao na wao wanajikita katika furaha hizi za watu wanaokuja kufurahi bichi, na baadaye kuja kuwasababishia mabinti matatizo, kuwatongoza, kuwapa maboya kama vile, alafu na kuwapeleka maji marefu kama walivyoenda kule. Wengine wanakuwa ni wapenzi wao, wapo tu katika starehe zao za kawaida, lakini wengine huwa wanafanya kwa makusudi ili mradi tu wapate wanachokitaka. Hivi ndo vitu ambavyo vinaendelea, hivi ni vitu ambavyo vinatokea. Kama kijana pale atasogea, baada ya kusogea atampatia ile boya yule dada, yule dada akikubali kupokea ile boya, basi watamsogeza katika maji marefu. Baada ya kumsogeza maji marefu, mambo mengine yatakuwa yanaendelea kama ndo hivyo. Naona watu mbalimbali wanakuja kufly beach. Kwa hayo yote ambayo umeweza kuyaangalia katika kipindi chetu, basi endelea kufuatilia vipindi vingine ambavyo vinaendelea katika Pafenga Media, na usikose kuangalia kipindi kingine kinachofuata katika ndugu mtazamaji, kwa yote ambayo umeweza kujionea, ukitaka kuendelea kuziona update zetu, ndugu mtazamaji, kwa chote ulichokiona katika kipindi hiki cha ufukweni kwetu, basi usichoke kufuatilia chaneli yetu, usikose kusubscribe hapo, na unaweza ukashusha comment yako, nini tukuletee, nini tukufanyie. Unaona, endelea kufuatilia Pafenga Media, endelea kuangalia vipindi vingine ambavyo vipo katika chaneli yetu, na imani utafurahi. Asante sana.